Mwenzenu sina kaka, sina kaka, sina kaka.
Kaka yangu huyu hapa, wewe. Hii sauti ya nani?
Sauti ya bata, bata, bata ni rafiki yetu, analia vipi?
Hii sauti ya nani?
Sauti ya nyoka.
Nyoka, nyoka ni adui kwetu, analia vipi?
Utambuzi wa sauti na foniki. Assalamu alaikum. Hamjambo mkufunzi na walimu. Karibuni katika kujifunza mbinu za kufundishia kusoma kwa kutumia vipengele vitano vya usomaji. Tutaanza na utambuzi wa sauti na foniki. Jaribu kuchunguza kwa makini jinsi mwalimu anavyofundisha ikiwemo na namna anavyowapima wanafunzi wake. Mkufunzi, waongoze walimu katika kila hatua.
Marhaba, watoto wangu wazuri, hamjambo? Nyumbani wazee hawajambo? Haya, asanteni, kaeni kitako. Haya, nzuri watoto wangu, tuko tayari kwa kusoma? Mama. Haya, tunaimba wimbo wetu wa herufi eh? Tusome. Jiongezeni makofi. Haya, watoto wangu wazuri, nataka munisikilize vizuri kwa makini eh? Munisikilize kwa makini, muniangalie usoni eh? Nataka nitaje sauti yangu hiyo. Sasa nahitaja sauti, nisikilize. R, R, R. Tumesikia eh? Hebu tuseme kwa pamoja, mimi na nyie. Ha? R, tena R, tena R. Sasa nitataka muitaje sauti peke yenu. Ehe. Haya, tuiseme peke yenu kwa pamoja. Tena, tena. Nzuri sana. Hiyo ni sauti yangu R. Eh? Haya. Sasa nani kawahi kuisikia sauti hiyo kwanza? Muzne, umesikia wapi wewe? Hebu tuambie. Umesikia wapi sauti hiyo? Nyumbani. Kwenye nini? Kwenye Vespa. Nzuri. Kaisikia kwenye Vespa. Eh? Hebu au pikipiki. Hebu tuliigize pikipiki inalia vipi? Ehe, haya basi basi basi. Basi tena, haya nzuri sana. Watoto, sasa nataja maneno yanoanzia na sauti yetu R. Nikitaja maneno hayo nanyanyua kidole changu gumba juu. Ikiwa hayakuanzia na sauti R, naweka kidole changu gumba chini. Lakini kwanza naanza mimi. Umenisikia? Nyie mnasikilizana, tunaanza mimi, kisha tunafanya pamoja.
Jema, shusha. Shusha. Meza. Nzuri. Sasa mtafanya nyie peke yenu eh? Mimi nataja maneno, nyie mnalifanyia vitendo vyetu vile. Haya, shusha mikono nyote kwanza mshushe. Haya, nisikilize kwa makini. Roda. Ehe. Peke yenu eh? Nafanya peke yenu. Nzuri. Shusha. Shusha. Reki. Nyanyua hasa nione, sinyanyue kidogo nione hasa. Aha. Nzuri, shusha. Shusha. Samaki. Aha, nzuri sana. Nzuri. Shusha. Aha. Haya, shusha. Rabia. Nyanyua nione hasa, kama unanyanyua nione dole limenyanyuliwa. Ehe, nzuri sana. Haya, shusha. Shusha. Raba. Aha, nzuri. Haya, nzuri sana, shusha. Jani. Aha, nzuri. Haya, shusha. Shusha chini. Jua. Oh, nzuri sana. Haya, shusha, tujipongeze mawili. Haya, sasa nataka mtoto mzuri huyo anitajie maneno yake na yeye. Kila mmoja pengine ana lake limeanzia na sauti yetu R. Nani yuko tayari? Nani tayari atanitajia neno lake? Mwambie Abdul Hafidh. Rama. Rama, nzuri sana. Hebu tuliseme kwa pamoja. Rama. Tena Rama. Peke yenu. Tena. Nzuri, Rama. Aha, mwingine. Mwingine. Huzaima. Reli. Reli, nzuri sana. Sote kwa pamoja. Reli. Tena. Reli. Hebu peke yako litaje peke yako. Kasema neno gani mwenzetu? Hebu simama utuambie neno lako. Reli. Reli, nzuri. Nani awambie mwenziwe? Mnajadiliana nawe na mwenzio. We na mwenzio unamwambia jina lako limeanza na sauti gani? Sauti R, unanyanyua dole gumba juu, halikuanza dole gumba chini. Zoezi lianze. We na mwenzio.
Katika sehemu hii tumemwona mwalimu jinsi anavyofundisha utambuzi wa sauti. Nadhani mmegundua namna mwalimu anavyowapima wanafunzi wake, pia kuhakikisha kwamba wameitambua sauti R. Hebu tafakari, alitumia mbinu gani? Sawa, alitumia dole gumba juu, pia dole gumba chini. Sasa zungumza na mwalimu mwenzako hatua alizopita mwalimu katika mbinu hiyo ya dole gumba juu na dole gumba chini. Ndiyo, alionyesha dole gumba mwalimu peke yake. Baadaye alionyesha pamoja na wanafunzi na kisha alimtaka mwanafunzi mmoja mmoja aoneshe. Endelea kumchunguza mwalimu akiendelea na sehemu nyingine ya kufundisha foniki katika hatua hii. Foniki, kanuni za kialfabeti.
Sasa watoto wangu wazuri, umefika wakati wa kuitambulisha herufi yetu re.
Herufi re. Herufi re. Hii ni re ndogo. Herufi re.
Herufi R.
Herufi re. Sasa nataka nitizame ubaoni kwa makini. Ehe, wanafunzi wote nitizameni watoto wangu eh. Naiandika herufi yetu re hewani. Haya, niangalie ninavyoiandika. Naanza juu kama tulivyosema, mkwaju, nashusha chini, napandisha juu, marinda. Tumeiona eh? Nafanya tena. Haya, nitizame tena kwa makini huko nyuma huko. Naanza mkwaju wangu juu, nashusha chini, chini, naleta juu, natia marinda. Marinda yangu mawili. Tumeiona eh? Hiyo ni herufi yetu re. Herufi re ndogo. Tumeiona watoto wazuri eh? Hebu tuandike kwa pamoja sasa, mimi na nyie. Ehe. Nyosha kidole. Nyosha huko na wewe, Sumaya. Haya, tunaanza juu, tunashusha chini, mkwaju huo. Mkwaju tunaleta juu, marinda. Tumeiona eh? Nzuri sana. Hebu andikeni sasa peke yenu kwenye deksi. Nione sasa kwenye deksi. Rinda. Nzuri. Hapa usiandike kwenye buku, kwenye deksi kwanza. Mkwaju juu, rinda. Nzuri. Ehe, mwingine hapa. Hapa sijaona. Iandike uzuri. Ehe. Nzuri, nzuri sana. Haya. Aha, hapa peke yako sijakuona. Hebu nione nao yako nzuri. Nzuri. Sasa nataka niandike ubaoni. Wale walioiandika kidogo, walioandika rinda nyingi waiangalie sasa ilo rinda lake. Naanza kuandika ubaoni, nitizame kwa makini, usilale, nitizame vizuri ubaoni ninavyoiandika eh? Naanza herufi yangu hiyo. Naanza hapa, siandiki juu. Naanza juu, nashusha chini. Mkwaju juu kidogo, tunapiga rinda. Naiandika tena, wengine hawajaniona huko. Haya, nitizame vizuri. Naacha nafasi kidogo eh? Mkwaju, pandisha juu kidogo hapa, rinda. Iona hiyo eh? Hii ni herufi yetu re. Hii ni herufi yetu re. Sauti r. Hebu sote kwa pamoja, herufi re, sauti r. Peke yenu. Nzuri, nzuri sana. Toeni mabuku yenu ya mazoezi sasa. Toa buku lako tufanye zoezi ya kuiandika. Toa buku lako. Toa buku lako.
Kumbuka mwalimu, kusoma ni katika kipengele muhimu sana katika tendo la kujifunza. Je, unakumbuka mwalimu mwenzetu alipitia hatua zipi wakati wa kufundisha foniki? Sadakta. Mwalimu aliandika au alionyesha herufi re. Alitamka jina na sauti ya herufi re peke yake. Mwalimu na mwanafunzi walitamka kwa pamoja, na mwisho alitoa fursa kwa wanafunzi kwa pamoja, jozi na mmoja mmoja kutamka herufi re. Pia mwalimu alitoa fursa kwa wanafunzi kuandika herufi re hewani na katika madaftari yao. Hongera mkufunzi na mwalimu kwa kukamilisha hatua ya kwanza ya somo. Sasa tuendelee na hatua ya pili. Kusoma silabi.
Simama, simama. Simama, simama. Tukae, tukae. Tukae, tukae.
Watoto wangu na silabi zangu, Na silabi zangu sasa nataka niziunde kutokana na sauti zangu mbili. Sauti ya mwanzo tulioisoma leo na irabu zetu ambazo tushazisoma huko nyuma, eh? Sasa niangalie na silabi yangu, naanza kuisoma mimi, ikisha tunaisoma pamoja, halafu mnasoma peke yenu. Sawa watoto wazuri? Naanza kuisoma mimi, wewe isikilize na uitizame.
Kumbuka kutumia kanuni ya mtu. Maana yake ninasoma, tunasoma, unasoma.
Ra, ra, ra. Tusome pamoja. Ra. Tena ra. Tena ra. Nasomee mtoto mzuri. Simama mtoto Noaira. Aha. Tena nzuri sana. Ra. Hapa. Some. Simama mtoto Muzne, some. Tena. Tena. Ra. Sasa watoto wangu, hii silabi yangu ra nimeiunda hii kutokana na sauti mbili. Niangalie, nisikilize kwa makini na uniangalie. Vipi nimeiunda? Sauti yangu ya kwanza, nasema mimi kwanza R A ra. Peke yangu kwanza. R A ra. Tufanye kwa pamoja. R A ra. Tena R A ra. Tumeiona hiyo eh? Peke yenu. Changamke sote. Sasa naiandika hii silabi yetu ra hii, eh? Herufi tushatoka. Hii ni silabi yetu ra. Niangaliwe sasa ninavyoiandika. Ra. Tumeiona eh? Haya. Sasa naendelea na silabi zangu nyingine. Naanza mimi, nakuja pamoja, kisha peke yenu. Tayari eh? Nataja silabi nyingine. R I ri. Naiona ninavyoiunda hiyo? R I ri. Saad, hebu nawe nione yako. Aha.
I, R.
Nzuri sana. Sasa naiandika ubaoni tuione silabi yetu ri. Waju kama kawaida ule. Tumeiona silabi yetu eh? Haya. Sasa nataka mufanye nyie zilobaki. Meshaiandika silabi ra, silabi ri. Nani mtoto mzuri atatuundia sasa kutokana na sauti yetu, atuundie silabi. Aha. Hudhaifi? Haya niundie. Aha. Tumesikia? Hawajasikia. Hebu toa sauti hasa kusikie. Aha. Aha. Nzuri sana. Hebu sote kwa pamoja. R E. Peke yenu. Nzuri, nzuri sana. Nani atakuja ubaoni sasa hivi kuniandikia silabi yangu re? Abdul Halim. Aha. Haya. Jamani, silabi ri mie nishafanya nini? Nishaiandika. Sasa namtaka mwingine, nani atakuja tumweka sawa? Nafda, kaniandikie silabi re.
Andike uzuri. Abdul Halim, haya mtizame anavyoiandika. Aha. Nzuri sana. Umeiona Abdul Halim eh? Haya, tulikosea hapa eh? Hebu iandike na wewe tuione. Iandike uzuri nayo umpite. Kaisahau yeye kaandika ri, kumbe re. Aha. Wow, nataka uweke uzuri hii mtoto, hii ulimi wake uko nje. Ehe, uweke uzuri chini huko. Aha, nzuri sana. Haya, tuwapongeze wote wawili, watoto wetu wawili tuwapongeze mawili. Nzuri sana. Sasa naionyesha kwa vile mshaiandika. Hii ni silabi yetu re. Haya, nzuri. Nataka mwingine, mtoto mwingine aje anionyeshe hapa sasa. Atuonyesha. Hebu isome, isome silabi yetu hii tuijue sote. Ro. Ro. Peke yake kwanza. Tena. Ro. Tena. Ro. Tusome pamoja. Ro. Sote. Ro. Tena. Haya, peke yenu. Huko nyuma. Huko wanaume. Ro. Nzuri sana. Haya, sasa watoto wangu wazuri, nataka nizisome. Nazisoma mimi, tunasoma pamoja, ikisha peke yenu. Haya, niangalie ubaoni. Ra, ri, ru, re, ro. Tumeziona eh? Tuseme kwa pamoja, mimi na nyie. Ra, ri, ru, re, ro. Peke yenu. Nzuri.
Ra, ri, ru, re, ro.
Hebu tena rejea.
Ra, ri, ru, re, ro.
Ra, ri, ru, re, ro.
Nzuri sana. Nzuri.
Asante Mwalimu Bi Amina. Mwalimu, nadhani tumeona hatua hii ambapo mwalimu mwenzetu alifanya hasa, alichanganya sauti mbili na kuunda ndiyo silabi. Mkufunzi, waulize walimu wanatumia kanuni ipi katika kufundisha kusoma silabi? Haya, tuendelee na hatua ya tatu. Kusoma maneno na sentensi.
Watoto, sasa tunaendelea, tunaunganisha silabi zetu zile tulosoma, silabi na silabi, na tunapata neno. Nasikia watoto wangu wazuri? Haya, nisikilizeni sasa. Re, li. Napata neno reli. Hebu tufanye kwa pamoja, ha? Re. Li. Kama nionyeshe. Silabi gani? Twende. Re. Li. Reli. Napata neno reli. Umeliona hilo eh? Haya, nzuri.
Reki, reki.
Nzuri sana. Sote kwa pamoja, ehe. Reki. Reki. Mtoto Shumila huyo anaandika neno reki. Jamani, re yetu. Kwanza mwanangu, re yetu tuseme ni nini? Ina marinda. Hey, kasahau huyu. Haya, iandike uzuri uwe na marinda. Aha, kisha usiunganishe, usiunganishe.
Kwenye buku tunaunganisha. Aha. Haya, tumtizame mwenzetu, kaandika sahihi? Kaandika silabi sahihi na neno reki. Tuangalie ubaoni. Tumelipata eh?
Ru. Ba. Ruba.
Peke yake. Haya, tuseme kwa pamoja.
Ruba.
Tena. Ruba. Tena. Ruba. Na mwisho ruba. Hebu peke yenu, yeye na mimi hatusemi. Ehe, waonyeshe. Ruba. Aha. Haya watoto, tunaendelea na kuunda sentensi. Tunaunda sentensi zetu kutokana na maneno yetu tuloyaunda. Kwanza nitaanza kutunga mimi, tutatunga pamoja, ikisha peke yenu. Sawa watoto wangu wazuri? Haya, sasa nina neno langu raba. Neno letu raba. Naiunda sentensi yangu nzuri na nyie mtakuja unda zenu nzuri eh? Haya. Raba imepotea. Raba imepotea. Umesikia sentensi yangu nzuri hiyo? Ah? Hebu tuseme kwa pamoja.
Raba imepotea.
Sauti.
Raba imepotea.
Hiyo ni sentensi yangu niliyounda mimi. Raba imepotea. Haya.
Raba imepotea.
Tena.
Raba imepotea.
Nzuri sana. Raba imepotea. Sasa mtoto mzuri hodari huyo, nani atatunga na yeye yake kutokana na neno langu hili hapa raba. Raba.
Raba ana mwalimu.
Nzuri. Raba ana mwalimu. Tuseme kwa pamoja.
Mwalimu.
Kitako mtoto mzuri, raba ana mwalimu. Hebu semeni peke yenu.
Raba anayo mwalimu.
Aha. Unaacha nafasi kidogo, naandika neno mwalimu. Haya, nzuri. Sasa nataka utusomee.
Raba anayo mwalimu.
Sote kwa pamoja. Raba anayo mwalimu. Tena. Raba anayo mwalimu. Peke yenu. Raba anayo mwalimu. Haya, nzuri sana, watoto wazuri.
Tukiwa tunaendelea kujifunza hatua kwa hatua, mwalimu, je, unakumbuka hatua iliyopita? Vizuri. Mwalimu alianza kuunda neno peke yake. Kisha aliunda na mwanafunzi. Na mwisho alimtaka mwanafunzi mmoja mmoja kuunda neno. Mwalimu Bi Amina, nakumbuka pia mliandika sentensi kwa kutumia maneno yenye herufi re. Mkufunzi na walimu, mnastahili pongezi kwa kuwa makini katika somo letu la leo. Mkufunzi, waulize walimu kama watapata fursa ya kufundisha, hatua ipi wataipita baada ya kuitambulisha sentensi waliyoitunga? Vizuri. Kama ni mimi, ningelisoma sentensi huku nikionyesha kwa kidole. Mwalimu, tunakaribia kufikia ukingoni, lakini Kabla ya kuagana, kwanza tumsikilize mwalimu mwenzetu akizitamka sauti za herufi zote za alfabeti ya Kiswahili.
A, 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 B, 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 T, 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 D, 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 E, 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 G, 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 I, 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 J, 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 K, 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 L, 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 M, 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 N, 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 O, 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 R, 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 S, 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 T, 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 O, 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 V, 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 U, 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 I, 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 Z, Z, Z. A, A, andazi. B, B, bamia. T, T, chai. D, D, dodo. E, E, embe. F, F, fagio. G, G, gari. Halua. I, I, imba. Jagi. K, K, kalamu. L, L, lala. M, M, mama. N, N, nazi. O, O, omba. Papai. R.
Tatu. U, U, uji. V, V, viatu. U, U, wali. I, I, yai. Z, Z, zabibu. B, B, B. G, G, G. D, D, D. Ng, Ng, Ng. Ngo, Ngo, Ngo. M, M, M. N, N, N. Nj, Nj, Nj. S, S, S. B, B. Mboga. Hofu. G, G. Ghala. Nd, Nd. Ndizi. Ng, Ng. Ngazi. O, O. Ng'ombe. M, M. Mwalimu. N, N. Nyanya. Nj, Nj. Njia. Sh, Sh. Shanuo. Thamani.
Tunategemea umefaidika vya kutosha na somo letu la leo. Bila shaka utazipitia hatua hizi katika ufundishaji wako wa kila siku. Mlikuwa nami Mwalimu Ahmad Bello na mwalimu mwenzetu Bi Amina. Asanteni na kwaherini.